Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi Naufal Kasim Mohamed ni katibu wa Zanzibar Outreach Program, na kama katibu wa ZOP napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote walioshirikiana nasi katika kuiendeleza ZOP kwa miaka zaidi ya 13 tulionayo sasa hivi, lakini hasa kwenye project hii ya ZOP Academy, kwa sababu tumeanza nayo mbali na kulikuwa na challenge nyingi sana, lakini tunashukuru kuwa sasa hivi tuna mwelekeo mkubwa sana wa kuwa ZOP Academy itachange na itakuwa na sura kama hii. Huo ndo mtazamo wetu. Kwa hivyo wale wote waliotusaidia katika kuchangisha, katika ku advertise, na ndio hapa tunamtaja sana Abdillahi kwa sababu yeye alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuitangazia hii ZOP mpaka leo tumefika. Hatujakamilia, hatujafika mwisho kule tulikokusudia. Kwa hivyo tunaomba wananchi tuendelee na michango yetu, aidha kwa kuileta ndani ya ZOP ili itumike kwenye jengo zima, au kwa kuipeleka kwenye kitengo cha maabara ambacho kitasaidia kumsaidia sadakatul jaria marehemu Abdillahi. Kwa hivyo tunategemea inshallah kama kila kitu kitaenda vile tunavyoomba na michango itapatikana, ikifika mwisho wa mwaka huu sura ya ZOP Academy iwe na hali kama hii. Na ikiwa na hali kama hii maana yake nini? Kama alivyosema aliotangulia, ukiwa na tatizo lolote la sikio utaweza kuchunguzwa, utaweza kupewa matibabu ili usikivu urudi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa, na halitakuwa kwa wazee tu, litaanza tangu kwa mtoto mchanga, mtoto mdogo, mtu mzima kijana, mtu mzima mtu mzima na mtu mzima kizee. Kwa hivyo kama ilivyosemwa kuwa kutakuwa na theater ndogo ambayo itakusafisha sikio kama umejaa nta kwenye masikio. Itatumika pia katika kuangalia kama una infection, kutakuwa na clinic ndogo. Kwa hivyo ndio maana jina hasa litabadilika, litakuwa ZOP Academy, lakini ni institute ambayo itakuwa inasimamia mambo yote yanayohusiana na tatizo la usikivu, tangu kujulikana tatizo liko nini mpaka kupata matibabu yako. Itakuwa kama ni one stop center. Ukienda hapo unapata matibabu yote, yani ma expert wote watakuwepo, tangu kuangalia tatizo la usikivu, kupelekwa kwenye chumba cha kupimwa kama unahitaji hearing aid, kupelekwa kwenye chumba ambacho kitakutengenezea hizo ear mold, alafu baadaye utapelekwa kama unahitaji rehabilitation, utapelekwa kwenye sehemu ambayo utapata hiyo rehabilitation. Kwa hivyo tunakuombeni wananchi wenzetu, mmekuwa mkitusaidia na mnaendelea kutusaidia, tuendelee kusaidia. Sasa hivi hapa tulipokwama tunahitaji around 20 million shillings, milioni 20 ndio zinahitajika kukamilisha sehemu iliyobaki ya jengo hili pamoja na vifaa vyake vinavyohitajika. Pesa nyingi imeshatumika, kilichobaki ni idadi hiyo ya milioni 20. Asanteni sana.